Kwa hiyo nenda mkawaambia marafiki zenu ya kwamba kesho Bwana anakwenda kutenda jambo. Waandae, waje kesho, tutakuwa na maombi, maombi kabisa, yaani maombi, kesho. Simgeukie jirani yako. Mwambie usiruhusu kesho ikupite. Maana kuna mibaraka inaenda kuachiliwa kesho. Kuna minyororo inaenda kuvunjwa kesho. Watu wanaenda kuwekwa huru kesho. Magonjwa yataponywa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hymns karibuni. Hymns karibuni. Niwakaribishe tusimame. Tufungue Biblia zetu katika Zaburi sura ya 11 na fungu la 3. Na neno la Bwana linasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mgeukie jirani yako basi. Kwanza msalimie, muulize siku yako imeendaje. Mwambie nabarikiwa kukaa pamoja na wewe kwenye ibada ya leo. Hata kule kwenye kituo mwambie nabarikiwa kukaa pamoja na wewe. Mwambie jirani tabasamu kidogo basi usinitishe. Alafu mwambie jirani, o jirani, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Amen. Karibuni the hymns.
Tunalo tumaini moyoni la kurudi kwa Mwokozi, Mwokozi. Tuna imani katika Kristo na katika neno lake, neno lake. Wakati ukaribu, mataifa yaamke na kuimba kwa shangwe, haleluya, ni Mfalme.
Jioni ya leo tena, jioni ya leo tena Mungu wangu, jioni ya leo tena Bwana wangu, tunakuhitaji, tunakuhitaji kuliko jana. Sasa vyote na sote tunakaa chini ya mbawa zako ili utawale na utamadadi. Kwa utukufu wa Kristo Yesu tumeomba, amen. Daudi anauliza swali katika Zaburi sura ya 11, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Wapenzi katika Kristo, tunaishi katika nyakati za hatari. Mambo yanayoendelea katika dunia tunayoishi leo yanadhihirisha pasina shaka kuwa tunaishi katika kipindi cha unabii wa Isaya sura ya 24 na fungu la 20. Unabii huo unasema dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo dunia hii itaanguka wala haitainuka tena. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela. Dunia imelemewa na mzigo wa dhambi. Dunia inakwenda kuanguka, na itakapoanguka, naam, haitainuka tena. Hali ya siasa na usalama inadhihirisha kuwa dunia inalewalewa kama mlevi. Japo viongozi wa mataifa yote hukutana mara kwa mara kutafuta amani na kutunga nyimbo za amani na kuweka mikataba ya amani, bado kila kukicha tunasikia habari za vita na tetesi za vita. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela. Dunia imelemewa na mzigo wa dhambi, nayo inakwenda kuanguka wala haitainuka tena. Japo viongozi wa mataifa hukutana mara kwa mara wakijadili namna ya kuimarisha uchumi wa dunia hii, bado kila kukicha hali ya uchumi ni ngumu kuliko jana. Mambo yanazidi kuwa magumu kuliko siku zilizopita. Mfumuko wa bei unazidi kuongezeka kila siku. Wataalamu wapo wanakaa vikao, wanatafuta suluhu, lakini nabii Isaya anasema dunia inalewalewa kama mlevi, dunia inawayawaya kama machela. Jamani, dunia imelemewa na mzigo wa dhambi. Hii dunia itakwenda kuanguka na wala haitasimama tena. Dunia, wapendwa, imejaa magonjwa ya mlipuko, yamekuwa uhalisia wa maisha yetu kila siku: njaa, mauaji ya kutisha. Mwanadamu anaweza kumchinja mwanadamu mwenzake, ubaguzi, ujangili, uovu umekomaa katikati ya jamii tunayoishi leo, kwa sababu dunia inalewalewa kama mlevi, dunia inawayawaya kama machela. Jamani, dunia tunayoishi imelemewa na mzigo wa dhambi. Hii dunia inakwenda kuanguka, na itakapoanguka, neno linasema haitainuka tena. Tunaishi katika nyakati ambazo misingi ya kifalsafa ya dunia yetu leo imemkataa Mungu kabisa. Hii karne ya 21 tunaishi kwenye wakati unaitwa postmodern era. Postmodern era, falsafa yake kuu inasema ya kwamba hakuna ukweli kamili. Ukweli unatokana na mtizamo wako, ya kwamba everything is relative. Ukweli kwako sio lazima uwe ukweli kwangu, na ukweli kwa huyu sio lazima uwe ukweli kwa huyu. Ndiyo falsafa tunayoishi nayo leo, na falsafa hii ukiitazama kwa nje ni kana kwamba ni falsafa ya kijanja, ukiitazama kwa nje ni kana kwamba ni falsafa nzuri, ukiitazama kwa nje ni kana kwamba hakuna mtu anapaswa kumlazimisha yoyote Kufanya lolote, maana ukweli kwako sio lazima uwe ukweli kwangu. Lakini ukweli ni kwamba kiini cha falsafa hii ya postmodern era imemkataa Mungu. Yohana sura ya 14 na mstari wa 6, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yesu anasema ukweli sio falsafa, ukweli sio swala mtambuka, ukweli sio kitu cha kufikirika. Yesu anasema kama unautafuta ukweli, nitafute mimi Yesu, umepata kweli kamili. Kwa hiyo falsafa inaposema hakuna ukweli kamili, kiini cha falsafa ya karne 21 inasema kwamba Yesu hana nafasi na mamlaka yake hayana nafasi, maana ukweli ni kile nitakachoamua mimi kiwa ukweli, sio lazima Yesu awe kweli. Mtume Paulo aliandika katika Warumi sura ya 12 na fungu la pili akisema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii. Hata hivyo inalewalewa kama mlevi, inawayawaya kama machela. Unafuatisha nini? Paulo anasema kwa hali ya mzigo wa dhambi uliolemea dunia inayokwenda kuanguka na haitainuka, msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Sasa tunaishi kwenye dunia ambayo mioyo ya wanadamu leo imejawa chuki, ndio namna ya dunia hii. Mioyo ya wanadamu leo imejawa husuda, ndio namna ya dunia hii. Mioyo imejaa hiana na fitina, ndio namna ya dunia hii. Hapa duniani tunaishi kwa ulafi na ufisadi na uasherati na uzinzi na umbea na masengenyo, ushirikina, ndio namna ya dunia hii. Na Paulo anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Dunia imejaa watu wanaoumizana na kukanyagana na kutesana na kuoneana, tunatishana na kukatisha tamaa. Tunafanyiana zengwe. Pasta, zengwe ndio namna ya dunia hii. Na Paulo anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii ni maisha ya watu ambao hawajajitoa kikamilifu kwa makusudi ya Mungu, na hawajui ya kwamba wanapaswa kutumia maisha yao kulitimiza kusudi la Mungu aliyewaweka hapa duniani. Bado tumeshikamana na mambo ya dunia. Mivuto ya dunia imekuwa kipaumbele katika maisha yetu, na tumeipenda dunia kuliko tunavyompenda Mungu. Unabii unasema dunia inalewalewa kama mlevi, inawayawaya kama machela, imelemewa na mzigo wa dhambi dunia hii. Dunia inakwenda kuanguka na haitainuka tena. Na Paulo amesema tusishikamane na namna ya dunia hii. Lakini tumeishika dunia na mambo yake. Tunayapenda mambo ya dunia. Tunasikia raha kuambatana na tamaa za dunia hii. Na hapa siongelei tu wale ambao si Wakristo, ninaongelea Wakristo na wasio Wakristo. Tumeshikamana na dunia hii. Siongelei tu waumini, ninaongelea waumini na viongozi wa dini. Tumeshikamana na mambo ya dunia hii. Tunaishi kana kwamba hatujui ya kwamba hii dunia inakwenda kuanguka na itakapoanguka haitainuka tena. Tuko tayari kufanya chochote ili tupate njia tunayoitaka sisi. Tuko tayari kusema uongo, kusingizia, tuko tayari Tuko tayari kufanya chochote ili ajenda zetu zitimie. Dunia wapendwa, inalewalewa kama mlevi. Unashikamana na kitu kinachowayawaya kama machela. Umekumbatia kitu kilicholemewa na mzigo wa dhambi. Umekumbatia dunia inayokwenda kuanguka, na wala itakapoanguka haitainuka tena. Danieli 2 alituambia ya kwamba itaanguka na utakuja ufalme wa milele ambao hautahamishika tena. Dunia hii wapendwa, inafika mwisho. This thing is coming to an end, beloved. Hii kitu inafika mwisho. Jana amesema kitu hapa Pastor Singo. We unadhani kwa nini mataifa yote makubwa yanajaribu kukimbia huko kwenye mwezi kutafuta namna ya kuishi? Wakina Elon Musk, matajiri wakubwa wote wanafanya tafiti za kuona namna za kuikimbia hii dunia. Hata wao vina vya mioyo yao vinawaambia hii kitu imefika mwisho hii. Na wewe ndio uko bize unashikamana na jitu lililofika mwisho. Unakumbatia mambo ya dunia hii inayokwenda kuanguka, misingi ikiharibika, na watu wakaishi maisha ya kutokujali ya kwamba dunia imefika mwisho. Mwenye haki atafanya nini? Msingi wa kanisa au dhehebu lolote la kweli umejengwa katika Kristo na neno lake. Haujasikia? Naomba nirudie tena. Msingi wa kanisa la kweli umejengwa katika Kristo na neno lake. Mafundisho na imani za msingi za kanisa la kweli zimejengwa katika neno la Mungu. Falsafa ya uongozi na ibada katika kanisa la kweli ni lazima vithibitishwe na vidhihirishwe, sio na akili ya mwanadamu, bali neno la Mungu. Naam, maswali yote katika kanisa ya kweli yanapaswa kujibiwa na neno moja tu, imeandikwa. Lakini leo tuna makanisa na tunaishi katika nyakati za hatari sana, ambapo makanisa na madhehebu mengi ya Kikristo yakiulizwa maswali leo tunasikia maneno kama ninafikiri. Unauliza swali unasikia kwa mtizamo wangu. Unauliza swali unasikia ninavyoona mimi. Unauliza swali unasikia kwa utashi wangu. Unauliza swali unasikia kwa imani yangu. Na mara chache sana utauliza swali na uambiwe imeandikwa. Kama misingi ikiharibika na wanadamu wakaacha kutegemea neno la Mungu kutafuta majibu yao, waanze kutegemea akili, utashi, desturi, mila, mazoea na imani zao binafsi kinyume na neno la Mungu, mwenye haki atafanya nini? Kuna vitu ambavyo wapendwa, kamwe havipaswi kupewa majibu yaliyoko nje ya Biblia. Kwa mfano, ukiuliza siku gani ni siku ya ibada, jibu ni rahisi, imeandikwa. Imeandikwa wapi? Katika Kutoka sura ya 20 na fungu la 8. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita ufanye kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, Wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliyemo ndani ya malango. Kwa nini? Maana kwa siku 6 Mungu alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Siku ya 7 akastarehe, akapumzika, akaibarikia, maana ni Sabato ya Bwana Mungu wako, imeandikwa. Lakini dunia inawayawaya kama mlevi, inayumbayumba kama machela, imelemewa na mzigo wa dhambi, na majibu ya mashaka ya wanadamu hayatafutwi na kupimwa kulingana na kweli za neno la Mungu. Tunaanza kupima kwa falsafa, kwa mitizamo, kwa mazoea, kwa desturi. Ngoja nikwambie mpendwa, katika dunia inayokwenda kuanguka, salama yako ni imeandikwa. Na ukifika hapo unasimama. Martin Luther alisema, here I stand and I shall not be moved. Kwenye imeandikwa hunitoi. Piga, ua, garagaza, ili mradi imeandikwa. Nimesimama hapo jana, leo, kesho na hata milele. Wewe mzazi, kijana wako au binti yako akikwambia, baba, mama, nimepata mchumba, niko tayari kuoa au kuolewa, kabla ya kuanza kusema binti yangu umechelewa, hii ni bahati ya mtende, angukia, kijana wangu umekawia, hii ni nini nini, kamata, hata mimi mwanangu nataka kabla sijafa. Hayo sio majibu yaliyoandikwa katika neno la Mungu. Kabla sijafa nataka nione wajukuu. Hiyo haijaandikwa popote. Kijana, binti amekuja anasema, baba, mama, nimepata mchumba, mwambie imeandikwa katika Wakorinto wa pili sura ya 6 fungu la 14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Oh, nimekaribia kuzeeka, imeandikwa. Oh, huyu ni tajiri, imeandikwa. Oh, nitamuoa nimuongoe, imeandikwa. Majibu mengine mnapata wapi wapendwa? Mbona neno la Mungu liko wazi na bayana? Tunakaribisha matatizo. Wakina Biene hawa wanapokea shida kwa matatizo ya kuishi sawasawa na mitizamo yetu badala ya imeandikwa. Misingi ikiharibika, na hata wazazi hawawezi kuwarejesha watoto kwenye neno la Mungu. Mwenye haki atafanya nini jamani? Wazazi, binti amekuja nyumbani, baba nataka talaka, mama nataka talaka. Kabla ya kusema mwanangu umeonewa, umenyanyasika, mwanangu, mwanangu, mimi jamani, tumbo la uzazi linakata. Hayo hayajaandikwa popote, hamna fungu linalosema tumbo la uzazi linakata. Halipo. Halipo. Akija tu akisema mimi nataka talaka, mwambie imeandikwa katika Malaki sura ya 2 fungu la 16, Mungu anachukia kuachana. Na hii kuachana hapa iko clear, ni divorce, kuvunja ndoa. Mungu anachukia. Sasa kama Mungu anachukia hiki kitu, wewe mzazi unapata wapi ujasiri wa kumsukuma mtoto kwenye mwelekeo huo? Huruma yako ya uzazi ina mamlaka kuliko neno la Mungu. Misingi ikiharibika na vitu vitakatifu vinapoanza kuchezewa na kuchukuliwa poa na kutatuliwa kwa akili ya kibinadamu iliyoathiriwa na dhambi. Ninajua kuna mtu anasema, pasta, huelewi tu, huelewi, kama yule kaka aliyemwandikia Pasta Biene, huelewi. Yaani huyu mke wangu ungepewa wewe hata kwa nusu saa, huyu hata wewe ungemwacha. Ukweli ni kwamba pamoja na uovu wa mume wako, pamoja na uovu wa mke wako, Haibadilishi uhalisia ya kwamba imeandikwa. Na imeandikwaje? Mungu mwenyewe ndiye anayechukia, sio mimi. Nimekwambia ikiandikwa hapo, piga, ua, garagaza, ninasimama hapo, na hapo ni salama kwa ajili yangu. Hubiri la leo nilijua litakuwa gumu, na ukweli ni kwamba kabisa nilijua litakuwa halina amina za kutosha. Kwa hiyo niliziandaa za kwangu kutoka pale hotelini, nimezibeba mfukoni, nyingine ziko kwenye mifuko ya aika. Msiposema amina, ili mradi imeandikwa, mimi moyoni nashangilia, nasema amen. Kwa sababu sisi viongozi wa dini leo ndio tumekuwa chanzo cha kuhalalisha vitu vilivyoko kinyume na neno la Mungu kwa mtizamo wetu na akili zetu. Kuna watu wapendwa, wakija tunapaswa kuwakemea kwa mamlaka ya neno la Mungu. Kanakuja kama mwana mama hapa, piga piga tu kelele, hey, pastor, mimi this man, this man. Na wanakuja na Viingereza vingi kweli. Nyie, Kiingereza sio chochote, Kiingereza ni lugha tu kama Kiha. Kama ambavyo wazungu hawajui Kiingereza, hawajui Kiha, na mimi sijui Kiingereza. Kwa hiyo tusitishane. Uje this man, that man, mimi nakwambia this man, that man imeandikwa. Upende usipende imeandikwa. Nakwambia hivi, leta falsafa, oh, huyu ni muovu, he's a narcissist. Maana siku hizi wanatumia maneno magumu magumu, narcissist. Narcissist ndio nini? Imeandikwa. Acha ujinga katika jina la Yesu wewe. Zamani ndoa ilikuwa inaheshimika, Pastor Shemba. Tena unaambiwa hii, ukiwa na gari bovu, unaambiwa bwana, hilo gari sio ndoa ya kanisani, maana yake uza. Yaani sio lazima upambane nalo mpaka mwisho. Lakini siku hizi ndoa za kanisani, hey, Mungu tuhurumie, zinavunja. Akija mtu mwenye uchu wa madaraka na kujiinua, mbona neno liko wazi? Mpe, imeandikwa. Imeandikwa wapi? Luka 9:48. Kwa kuwa aliye mdogo miongoni mwenu nyote, huyo ndiye mkubwa. Kuna kipindi ambacho watu wanataka kujiinua wenyewe badala ya kuinuliwa na Mungu. Tumesimama katika msingi wa neno la Mungu, tunasema imeandikwa. Wakati wa Bwana ukifika, yeye mwenyewe atakuinua. Huhitaji ufanye zengwe, huhitaji usingizie wenzako kazini, uwapakazie wengine na kuwachafulia majina ili upate nafasi bora. Kaa kwenye kweli za neno la Mungu. Nimesema kaa kwenye kweli za neno la Mungu. Msingi ikiharibika, uchu wa madaraka ukiwa umezidi, talaka kila kona, vijana wanaingia kwenye ndoa kinyume na mpango wa Mungu, ibada na siku ya ibada vimenajisika, zaka na sadaka hairudishwi kwa uaminifu, mwenye haki atafanya nini? Ndio nasikia Yeremia sura ya 6 fungu la 16. Yeremia anasema, mchungaji Baraka, misingi ikiharibika, jaribu hii. Bwana wa majeshi asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema? Tuendelee. Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Yeremia anasema misingi ikiharibika, simameni katika njia kuu, mukaulize iko wapi njia iliyo njema, na mkionyeshwa njia hiyo, neno linasema iendeeni njia iliyo njema, na mkiendea, neno linasema mtapata raha, mtapata raha. Hii Njombe Net Event ni njia kuu, na sisi tunawaambia njia iliyo njema, si kwa mapenzi yetu, bali kwa mamlaka ya neno la Mungu. Wapendwa, iendeeni njia ya Bwana, mtapata raha mioyoni mwenu. Misingi ikiharibika, Yeremia anasema simameni katika njia kuu, Wito wa Yeremia ni wito wa matengenezo, ni wito wa toba, ni wito wa kubadili mwelekeo, ni wito wa kubadili mtizamo, ni wito wa kubadili vipaumbele. Huu ni wito wa kujishusha, ni wito wa kunyenyekea, ni wito wa mtu mwovu kuacha uovu wake na mtu mbaya kuacha njia mbaya. Ni wito wa kumgeukia Mungu na kutenda apendavyo. Wito wa Yeremia ni wito wa kujisalimisha na kurudi katika mapenzi ya Mungu sawasawa na neno lake. Ellen White anaandika katika kitabu cha Testimonies to the Church Volume 5, anasema tumetanga mbali na Mungu kwa muda mrefu, saa imefika turudi, na kama Bwana ndiye Mungu mtumikieni yeye, kama Baal ndiye Mungu mtumikieni yeye. Huu sio muda wa kuishi kwa mazoea, misingi imeshaharibika. Huu sio muda wa kuishi kwa mapokeo, misingi imeharibika. Huu sio muda wa kuishi kwa matakwa binafsi na akili binafsi, misingi imeharibika. Salama yako, salama yangu ni kuyatafuta mapito ya kale kama yalivyo katika neno la Mungu na kuyarejea kwa utukufu wa Bwana. Isaya 58. Japo jibu la Yeremia ni zuri, nakubaliana nalo, lakini bado halijanifikisha ninapotaka kufika. Kuna mahali tu tutafika. Yeremia hatufikishi, Pastor Bihene. Isaya anajaribu. Katika Isaya 58:12 anasema misingi ikiharibika, fanya hivi, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, na utainua misingi ya vizazi vingi. Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Yeremia 58:12 anasema kama misingi ikiharibika, basi ni muda wa kuinua misingi ya vizazi vingi. Ni muda wa kutengeneza mahali palipobomoka. Ni muda wa kutubu dhambi na kutafuta uso wa Mungu. Jibu la Yeremia ni zuri, nakubaliana nalo, alijanifikisha ninapotaka kufika, Sister Juliet. Isaya 62 fungu la 6 na la 7, misingi ikiharibika, Isaya anajaribu kutupatia jibu. Sikia jibu la Isaya, anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalem, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe kimya ninyi, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Isaya anasema misingi ikiharibika, walinzi wa kuta za Yerusalemu simameni. Walinzi wa kuta za Yerusalemu simameni na mpaze sauti. Tunaishi kwenye dunia ambayo dhambi haikemewi. Tunaogopa kukwaza watu. Tunatafuta kuwa politically correct, yani politically correct. Mimi bwana ushoga, bwana mimi sitaki kuingilia maisha ya mtu, kama yeye ndo amechagua, mimi nani bwana, huwezi ukajua ameupataje, ameuokota wapi na nini na nini. Misingi ikiharibika, Isaya 62 anasema walinzi katika kuta za Yerusalemu simameni na muitaje dhambi kwa jina lake. Dhambi haipambwi, dhambi haipakwi rangi, dhambi inakemewa kwa mamlaka ya neno la Mungu. Tuna makanisa leo ambayo yamegeuka kuwa nyumba za maburudisho. Dhambi haitajwi kabisa, maana ukikemea dhambi sadaka na zaka zitapungua. Kanisa imegeuka kuwa biashara. Na mimi namshukuru Mungu, maana hakuna kati yenu hapa anayenilipa. Kwa hiyo mimi ninawatajia dhambi kwa jina lake, na mkate wangu Mungu anajua nitaupata wapi. Hamna anayeniweka mjini, hakuna anayeniweka mfukoni. Hey, hunitishi kwa lolote, sili kwako, silali kwako. Na makanisa haya yangekuwa na ujasiri wa kuto kutafuta manufaa binafsi na kuitaja dhambi kwa jina lake, nani ajuae, labda misingi ingekuwa imara. Lakini tuna wachungaji wanaopromote vitu vya hovyo, vitu vya hovyo.
Misingi imeharibika. Mwenye haki atafanya nini, Pastor Shemba? Na wale walinzi wa kuta za Yerusalemu midomo yao imezibwa kwa viela vidogo vidogo na vidola vya hapa na pale. Tunaona mambo na tunayafumbia macho. Wanaume wanatembea na mahouse girl, wake zao wanalalamika huko makanisani huko. Tunajiita watumishi, manabii, mitume, kwa sababu tumeshakula dola za hizo familia, hatuwezi kuinua sauti na kusema chochote. Walinzi katika kuta za Yerusalemu, misingi ikiharibika, simameni kwa zamu yenu na muitaje dhambi kwa jina lake. Ningekuwa na muda, ni vile tu hapa muda unaniishia, ningeenda mbali. Kuna nyakati ambazo hatupaswi kukaa kimya. Out of convenience or comfort, hatupaswi kukaa kimya. Lakini kwa sababu tunatafuta manufaa binafsi, tunajikuta tuko kimya. Tunajifanya hatuoni, tunajifanya hatuelewi. Huku kwenye corridor tunajua hayo hatukubaliani nayo, hatukubaliani nayo. Lakini muda wa kusema ukifika, walinzi wa kuta za Yerusalemu tumekataa kupaza sauti. Na tunapopaza sauti kukemea maovu, anatuambia hapa Isaya, tusiishie tu kukemea maovu, bali tuinue sauti zetu kumlilia Mungu, maana misingi ikiharibika hakuna anayeweza kuitengeneza isipokuwa Mungu na Mungu peke yake. Anasema mlilieni Mungu mchana na usiku kwa maombi, na mumwambie Mungu apate kusikia. Ndiye mwenye nguvu ya kutengeneza misingi. Jibu la Isaya ni zuri. Ni jibu la kuitaja dhambi kwa jina na kuikemea. Ni jibu la kumlilia Mungu kwa maombi. Nakubaliana nalo. Mi nani nipingane na Isaya? Isaya ni nabii aliyehubiri akiwa uchi mtaani. Mimi nahubiri na suti. Isaya injili ilimshika, akavua nguo, akakata mtaa anahubiri. Mimi nitapingana naye, mi nani? Jibu zuri, nakubaliana nalo, lakini bado halijanifikisha mahali. Ndio namsikia Mwangwi kutoka kitabu cha Ufunuo sura ya 18. Namsikia Wangwi kutoka malaika mmoja pale anajaribu kuleta jibu, anasema misingi ikiharibika, jaribu hii. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa na utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake. Haleluya! Misingi ikiharibika, tunasikia sauti ya malaika inasema, huu sio muda wa kukaa Babeli, huu sio muda wa kushikamana Babeli, huu sio muda wa kukumbatia Babeli, huu sio muda wa kutembea Babeli. Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Misingi ikiharibika, malaika wa kitabu cha Ufunuo sura ya 18 anatuambia sio muda wa kuzubaazubaa, sio muda wa kukaa Babeli, sio muda wa kucheza Babeli, ni muda wa kutoka Babeli. Na wanaoitwa watoke Babeli ni watu wa Mungu, kwani hamuoni? Tokeni kwake enyi nani? Amesema enyi mataifa, amesema enyi wapagani. Maana yake ni nini? Kuna watu wa Mungu wanaokaa wapi? Babeli. Jibu la Ufunuo zuri, si ni malaika? Sasa mimi mwanadamu nitapingana na jibu la malaika? Mimi nani mimi? Zuri, linavutia, nalitamani, nakubaliana nalo 100% ya kwamba sipaswi kuzubaazubaa Babeli, napaswa kutoka Babeli. Haika mimi na wewe tunatoka Babeli. Na hii ya kutoka Babeli, upende usipende, mke wangu, tunatoka. Kwenye hili tutatoka, wewe na watoto tunashikamana, maana ni mimi na nyumba yangu. Kuna watu Wakikataa kuokolewa kwa hiari, tunawaokoa kwa lazima. Wale jamaa wawili wale ambao wanaitwa watoto wangu pale nyumbani pale, wale watoto wale Penueli na Hadriel watatoka katika jina la Yesu. Kwa maombi watatoka, kwa kuwafundisha neno watatoka, watatoka katika jina la Yesu. Maana sina mpango wa kwenda nyumbani peke yangu. Nataka nijibu kama wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri. Wanaulizwa mnaenda na wakina nani? Anasema tunakwenda sisi na wake zetu na watoto. Haachwi mtu. Sasa wewe mzazi uko hapa unakaa tu unajikunyata kunyata, wewe Mungu pasa mimi sijui, mimi sijui. Watoe kwa nguvu. Jibu la malaika wale wa Ufunuo ni zuri, nakubaliana nalo, na labda tutalirudia Jumamosi kwenye ibada kuu. Lakini sasa niwapeleke kwenye jibu lenyewe. Haika, anza kuja sasa. Niwapeleke kwenye jibu lenyewe. Wakorinto wa kwanza sura ya 3, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Wakorinto wa kwanza sura ya 3 fungu la 10 na la 11. Waliofika waseme amina. Misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine, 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 anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Fungu la 11, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka, haleluya, isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa tayari, yani Kristo Yesu. Paulo anasema misingi ikiharibika, dawa salama ni kurudi kwenye ule msingi wa awali, Yesu Kristo. Msingi huu hauharibiki, hauvunjiki, hauyumbi, haupati crack. Ni msingi ulio imara. Mpendwa, kama misingi ya maisha yako imeharibika, salama yako, rudi kwa Yesu. Nasema rudi kwa Yesu. Usirudi kwa wachungaji, nenda kwa Yesu. Usiende kwa waganga, nenda kwa Yesu. Usiende kwa familia, vikao vya familia haviwezi kutatua matatizo yako. Paulo anasema maana msingi mwingine hakuna haja ya kujaribu misingi mingine. Hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa tayari. Upo msingi imara, upo msingi usioyumba, upo msingi usioharibika, upo msingi usiobomoka, na msingi huo ni Yesu Kristo mwenyewe, tumaini la vizazi vyote. Umehangaika sana, rudi kwa Yesu. Umeshakaa vikao vya kutosha, rudi kwa Yesu. Umeshalia sana, rudi kwa Yesu. Umeshasemwa na jina limeshachafuka, wacha kung'ang'ana, rudi kwa Yesu. Misingi ikiharibika, mwenye haki anajificha kwa Yesu. Kwa nini huyu Yesu? Si ni huyu Yesu ndiye aliyeumba kwa neno lake? Maana Yohana sura ya kwanza inasema vyote vilitengenezwa kupitia kwake. Si ni huyu Yesu ndiye alinyenyekea akakubali kupitia kwa kiumbe? Yaani Mungu anapita kwa kiumbe ili azaliwe hapa duniani. Si ni huyu Yesu? Si ni huyu Yesu aliyeishi katikati yetu, akatembea katikati yetu, akala tunavyokula sisi, akanywa tunavyokunywa sisi, akalia tunavyolia sisi, akateseka tunavyoteseka sisi? Ni kitu gani unakipitia ambacho unadhani Yesu akijui? Ni jambo gani ambalo limekulemea ambalo unadhani Yesu hajalipitia? Kama ni kusalitiwa, alikuja kwa walio wake lakini hawakumpokea.
Kama ni kudhihakiwa, alitukanwa na kutemewa mate. Kama ni kuteswa, aliangikwa msalabani. Na akiwa juu ya msalaba, kama ni kutengwa na Mungu, hata yeye anaelewa, maana alisikika akilia, Eloi, Eloi, lama sabakta, Mungu wangu, Mungu, mbona umeniacha? Anaelewa nini maana ya kutengwa na Mungu. Anaelewa nini maana ya kuishi chini ya laana. Rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu. Kana kwamba haitoshi, alipokufa wakamweka kaburini, na ikapita Ijumaa kimya, Ijumamosi kimya, malaika hawaimbi mbinguni, hakuna nyimbo za sifa, mbingu ziko kimya, mwana wa Mungu yuko kaburini na amekufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Alfajiri, asubuhi, Ijumapili, siku ya kwanza ya juma. Oh. Mbona najisikia kwanza kuhubiri Pastor Bihene na muda ndo naisha? Amekufa Ijumaa, tumaini limepotea, wanafunzi wametawanyika, shetani anatawala na kumiliki. Unamwona shetani anavyotembea kwa madaha kwenye korido za kuzimu, akisema nimempata, nimempata, hayuko hai, yuko kaburini, nimempata, hana nguvu wala hana mamlaka, nimempata, hana chochote. Lakini Jumapili alfajiri na mapema, oh. Alfajiri na mapema, ardhi ikaanza kutikisika, ndege wakaanza kuimba, jiwe likatoka kaburini, akasimama kutoka kaburini. Kwaya Magomeni na wimbo nasema, nalo jiwe latoka na ndege waimba, mwangaza wa jua wang'ara kwa wote, hakuna huzuni kwao waliao, kwani Bwana amefufuka. Kifo, o kifo, iko wapi uchungu wako? Mauti, e mauti, iko wapi nguvu yako? Wewe ni ndugu zako wamekufa ndio umekata tamaa? Ni wazazi wamelala usingizi wa mauti ndio umekata tamaa? Unahisi kama Mungu amekuacha na hakujali? Yesu ameshinda kifo na mauti. Misingi ikiharibika, rudi kwa Yesu. Wapendwa, haiishii hapo. Unajua muda tu ndio unanipiga chenga. Aika, si uanze kuimba, maana sasa hapo unaweza ukajikuta hujaimba. Imba ni ubiri, imba ni ubiri, imba ni ubiri, ubiri, imba mpaka tumalize muda. Ni sawa mama?
Nasi.
Siku moja wanafunzi wakiwa wamekaa wanazubazubaa, wakamwona Yesu anapaa, anaondoka, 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 anapotea kwenye mawingu. Na ndio malaika akatoka akauliza, nyie wanaume wa Galilaya, mbona mnazubazubaa hapa? Mnashangaa shangaa nini? Huyu Yesu muliyemuona akienda atakuja tena, atakuja tena. Tumaini lenye baraka sio uponyaji. Tumaini lenye baraka sio kusamehewa madeni. Tumaini lenye baraka sio mtu anayetafuta mtoto kupata mtoto. Tumaini lenye baraka ni kurudi kwa Yesu mara. Nina tumaini linawaka ndani yangu. Kuna siku anga litapasuka, Yesu anakuja. Misingi ikiharibika, ninarudi kwa Yesu ajaye. Ninarudi kwa Yesu ajaye. Ninarudi kwa Yesu ajaye. Kama yuko mtu anasema na mimi ninarudi kwa Yesu, kimbia, kimbia, kimbia. Unasema na mimi misingi imeshaharibika, sijui cha kufanya, lakini leo ninarudi kwa Yesu. Njoo, njoo. Kwenye vituo kule, kwenye vituo kule, waiteni watu. Njoo, njoo, njoo.
Unakuja polepole, njoo mbio, njoo haraka, njoo, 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 njoo. Yes, panda juu kabisa, panda juu kabisa, njoo. Unasema misingi ilishaharibika, misingi ilishayumba, ninarudi kwa Yesu, ninarudi kwa Yesu, sina pa kukimbilia. Ndugu hawawezi kunisaidia, familia haiwezi kuniokoa, benki haiwezi kutatua matatizo yangu, ninarudi kwa Yesu. Njoo, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, Yesu anakuita. Njoo. Kule kwenye vituo endeleeni kuita, endeleeni kuita, waiteni waje kwa Yesu. Dunia hii inalewalewa, haina chochote. Dunia hii inawayawaya, haina lolote. Dunia imelemewa na mzigo wa dhambi. Dunia inakwenda kuanguka na haitasimama tena. We njoo kwa Yesu, kimbia haraka. Yes. Imba mama, imba. Imba.
Radhi hapa na mbinguni. Nimesogea
Pastor Msambwa, Pastor Msambwa. Karibu baba. Karibu.
Tini pako.
Karibu. Karibu. Pastor Singo, Pastor Singo, sogea hapa rafiki yangu.